Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, leo napenda kuwakumbusha kuhusiana na haki ya mume kutoka kwa mkewe. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi wala ta'adhana fi baitihi illa biidhnihi, muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Ndugu yangu Islam, katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza la yahilu limra'atin, si halali kwa mwanamke yeyote yule, antasuma, kufunga funga ya sunna, wa zawjuha shahidun, hali ya kuwa mumewe yupo si msafiri, illa biidhnihi, isipokuwa afunge kwa idhini ya mumewe. Wala ta'adhana fi baitihi illa biidhnihi, wala asimuidhinishe mtu wala asimruhusu mtu kuingia katika nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Ndugu yangu Muislamu, hizi ndiyo sheria zinazojali na kutunza maadili katika Uislamu, kwamba mwanamke haruhusiwi kufunga funga ya sunna isipokuwa aombe idhini kwa mumewe. Ama funga za faradhi, huo ni wajibu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa lazima kwa kila mtu ambaye hana udhuru wa kisheria. Hapo mume hana nafasi ya kuomba ruhusa na hana nafasi ya kumzuia mwanamke. Ama funga za sunna, basi ni jukumu la mwanamke kuomba ruhusa kwa mumewe, kisha ndio afunge pindi atakapopata idhini. Kadhalika mwanamke haruhusiwi kumpa idhini ya kuingia ndani ya nyumba ya mumewe mtu yoyote isipokuwa kwa idhini kutoka kwa mumewe. Maadili haya tukiyafuata, ndugu zangu Waislamu, bila shaka nidhamu na thamani ya Waislamu itakuwa juu, kwani mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yeye mtume atamka kwa matamanio, kila anachotamka ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.